Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sports ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii ambazo zikionyesha barua ya maombi ya kibali cha kufanya maandamano ya klabu ya soka ya Yanga. Barua hiyo inasema hivi: yahusu maombi ya kibali cha kufanya maandamano ya amani. Ndugu husika na kichwa cha habari hapo juu. Uongozi wa klabu ya Yanga unakusudia kuitisha maandamano ya amani ya wanachama, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga katika jiji la Dar es Salaam. Maandamano haya yana lengo la kuwasilisha malalamiko ya klabu ya Yanga kwa Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo juu ya dhulma, unyanyasaji, uonevu na ukandamizaji unaofanywa na Shirikisho la Soka la Tanzania TFF na washirika wake dhidi ya klabu yetu. Kwa barua hii tunaomba kibali kwa ajili ya maandamano hayo ambayo yamepangwa kufanyika Ijumaa ya tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka 2021 kuanzia saa 4 asubuhi. Maandamano yamepangwa kuanzia makao makuu ya klabu yetu Jangwani kupitia barabara za Kongo, Msimbazi, Uhuru, Kawawa hadi Uwanja wa Taifa zilizopo ofisi za wizara. Asante. Baada ya taarifa hiyo kusambaa katika mitandao ya kijamii, klabu ya soka ya Yanga kupitia ukurasa wao wa Instagram ikaandika hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga unakanusha taarifa za kuandaa maandamano ambazo zimetolewa na kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii leo. Uongozi unawataka wanachama, wapenzi na mashabiki kupuuza taarifa hiyo na kuwataka kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho uongozi unaendelea kufanya jitihada za kushughulikia masuala yote yanayohusu klabu kwa misingi na taratibu zilizowekwa kisheria. Aidha, uongozi unaviomba vyombo vya ulinzi na usalama kushughulikia taarifa hizi potofu kwa mujibu wa sheria. Imetolewa na Idara ya Habari na Mawasiliano ya Yanga leo tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2021. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante, nikutakie wakati mwema.
Yes, kama unavyoona shilingi moja imerudi. Unaweza ukabeti kuanzia shilingi moja katika mtandao wa Princess Bet na ukajipatia kiasi kikubwa cha pesa katika michezo yoyote, michezo mbalimbali, soka, ndondi, riadha, Formula 1 na mingineyo. Unaweza ukaanza kubeti kwa kutumia shilingi moja tu.
Asante jamani. Asante.
Na sasa unaweza ukapata mamilioni ya pesa kwa kutumia shilingi moja tu.
Yes!
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.